Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tuweke mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku ameweza kujitokeza hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti picha zake safi, location ikionyesha iko Zanzibar, lakini akawa ameandika captain Def kweli kweli. Watu wamekuja wanasema kwamba watu walikuwa na mdharau Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma, walikuwa wanamuona kama vile ni mtu ambaye hafai. Familia ilikuwa inamuonaga ile familia ya Mama Dangote kwamba ni mtu ambaye hana chochote cha maana, lakini this time naona kwa sababu Hamisa aliamua kujiweka bize na kutaka shobo na mtu, wao wenyewe pia wameamua wanakuwa wanampenda kimoyomoyo, tofauti na zamani jinsi ambavyo walikuwa wanamchukulia. Walikuwa wanamuona kama vile mtu ambaye hana maana yoyote, but this time naona heshima imerudi, wameanza kumpenda kama ambavyo zamani walikuwa wakimpenda, kwa sababu kaamua tu kujikataa. Na light kama angeendelea Hamisa kujipendekeza kwenye ile familia, basi angekuwa ni mtu wa kudhalilika siku zote. Wanadai hivyo mashabiki zake. Kuna hapa anajiita Queen anasema kwamba huyu bidada nikikumbuka peji zote za udaku zilikuwa upande wa ile familia. Dada yangu alikuwa anasemwa sana kila kona. Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Sasa hivi eti ni kipenzi cha watu, hata ile familia watakuwa wanampenda kimoyomoyo, ndio hawawezi kusifia public maskini. Walijua watampoteza kwenye ramani ya ustaa, ila sasa hivi ni kama vile walimpiga chula teke. Chula anakimbia zake huko. Kwa hiyo maana yake wanasema kwamba ile familia walikuwa wanamchukia kweli Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi ni kama vile heshima imesharudi, wanamheshimu kweli kweli. Kwa hiyo maana yake mambo yameshakuwa ni ya moto sana. Kwa hiyo Mwijaku yeye pia akabidi aje atie neno kidogo hapa baada ya kuona Hamisa kaandika ujumbe unasema kwamba ukitaka kuishi kwa amani siku zote, sikiliza moyo wako unataka nini. Kumbuka moyo hauna macho, lakini moyo unaona. Mwijaku akaja kumwambia kwamba kwa sababu Mwijaku anakuambiaga sometime huyu ni dada yake, mara si mara ni shemeji yake, huwa haeleweki. Hamisa akiwa na Fred Mjabei anamuita dada yake, akiwa na watu wengine mara shemeji, vitu kama havielewekagi Mwijaku pamoja na Haji Manara. Haji Manara yeye pia huwa anakuambia Hamisa ni dada yake, vitu kama hivyo. Mwijaku akaja akamwambia kwamba nakupenda sana Hamisa wangu, nakupenda sana Hamisa, yani wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini Hamisa pia akamwambia kwamba mimi sana pia Mwijaku, nakuelewa mno, DC msemaji wa Insta, nakupenda pia, hamna shida kabisa. Wasi kwamba Mobetto nakupenda mwaya, Mungu akulinde sana. I wish one day nifanye kazi na wewe. Natamani siku moja nikipata nafasi ya kufanya kazi basi nifanye kazi na wewe, maana wewe ni mwanamke pekee ambaye unaniinspire kwa vitu vingi sana. Huyu anasema kwamba I miss you Hamisa. Wasema unaona hiyo picha ya dadako Hamisa, mwanamke mrembo kweli kweli. Hamisa nakupenda mno. Caption yako Hamisa ni ya moto kweli kweli. Wenye wivu waendelee kukonea wivu tu, lakini aliyebarikiwa siku zote kabarikiwa tu, hakuna atakayekuja kubadilisha matokeo hayo, maana toto umeumbika kweli kweli. Wasema nakupendaga mno Hamisa wangu, Mungu akuepushe na mabaya my dear, penda sana my queen. Wasema kwamba hajakamilika mapenzi bila mambo manne. Nini sa mambo gani hayo? Wanasema kwamba yes baby girl, I need okay. Wanasema kwamba huyu dada ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Hamisa, kwani siku hizi unashinda Zanzibar, kuna issue gani ambayo unaifanya huko? Tuambizane basi ndugu yangu, au ndo umeshatuhama wa Tanzania? Wasema na nje na jenge kuwa moyo wako ni ex wako, unakutaka wewe bado unakumbuka moyo unaona kama macho. Wasema kwamba mwambie Alikamwe kuwa Feitoto amelala yo. Wasema kwamba tembelea peji zetu, matangazo ya biashara huyu. Wasema kwamba jamani, mimi kwa kweli bro wangu Alikamwe, huyu mwanamke ni mzuri sana. Na sidhani lakini kama utaweza kumhudumia. Hamisa ni zaidi ya mrembo, na kumhudumia sidhani kama utatoboa, maana maisha yake ni ya gharama sana. Wanasema kwamba nyie imeshuka chai. Okay, wanasema kwamba proud to be Tanzanian, najivunia sana kwa Mtanzania kwa sababu nakutana na wanawake wazuri kama Hamisa Mobetto. Wasema bismillah, mashallah, bi mzuri, unazidi kuwa mrembo mama D Dylan. Wanasema kwamba kwani wamechafuaje hali ya hewa kwa Mange Kimambi? Maana nasikia mambo yameshakuwa ni hovyo kule. Wasali Close anakuja kuwekeza lini Bongo? Maana walituambia kwamba tujiandae, anakuja kuwekeza Tanzania. Mpaka leo hii hatuoni chochote kinachoendelea. Ukiwa kwenye utulivu kuna uzuri, alafu kuna bahati ya uzuri. Huyu mwanamke ni mzuri, halafu pia ana bahati ya kuwa mzuri sana.
Unasema kwamba yeah, nampenda sana Hamisa, nakupenda mno. Sema na Feitoto kaja huku halafu kashapewa kibunda na Bakhresa, kazi tunayo. Unasema kuna muda moyo unakutuma kupenda sehemu usipopendwa, na moyo ukishatua sehemu ndio hapo hapo huwezi kuondoa. Yaani kiukweli moyo wenyewe pia sometimes unakosea sana, unaenda sehemu ambazo sio sahihi na unajikuta wewe unateseka na maumivu. Unasema kwamba wow, kipenzi changu Hamisa, nakupenda mno. Wasema kweli mrembo wetu Hamisa, we love you Misa yake wewe. Wanasema kwamba asante Habitit. Wanasema kwamba Mobeto, sweet mama, mbona leo paja dogo unatuchanganya bana? Mara sometime paja kubwa, sometime paja dogo, shida inakuwa ni nini? Wanasema moyo wangu unakutaka wewe Hamisa, sasa sijui utanikubalia. Wanasema mama mwenye watoto wake wawili wakishua. Wanasema kwamba nakupenda sana Hamisa, nakupenda dada. Wako unasema ufanye nini kwa mfano? Kabisa kipenzi changu mama mkwe wangu Hamisa Mobeto, nakupenda mno. Unasema rasi moyo wangu unakutaka wewe, moyo wangu hauna macho ukweli kabisa. Unasema kwamba wanaambia kabisa, yani ushawahi Zanzibar kwenda kula bata na Faisali, hela zangu tulizochanga kwa ajili ya kwenda kule CAS, umeenda kuila na Faisali. Unasema kwamba jamani, Hamisa ni kiboko, ni kiboko kweli. Unasema kwamba maandiko yanasema moyo ni ya mdanganyifu sana dada yangu, maana nao haujakamilika. Unasema kwamba ninachokupendea upendagi makucha, yani upo natural kabisa mtoto, upo vizuri kweli kabisa, usiishi kwa ajili ya kuogopa wanadamu. Hamisa angeogopa wanadamu, sidhani kama leo angekuwa hapo ambapo yupo. Maana walimcheka, walimdharau, walimkejeli, wakamkebei, akaonekana ni mtu wa ajabu, lakini Mungu ni mkubwa. This time naona mambo yote yamekaa sehemu yake. Mambo yote yamekaa mahala pake. Hamisa wangu, I really love you so so much. Bwana, hao ni mashabiki, mashabiki wakiendelea kuonyesha jinsi gani wanamkubali Hamisa, jinsi gani wanamuelewa sana. Sijui wewe una maoni gani? Welcome kutoka hapo channel stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujakisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me